Alafu tuende. Ahadi ni Deni. Profesa Raya Timammy ana shahada ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na shahada ya uzamili na uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ni mwandishi wa kazi za kubuni, mtafiti na mshairi. Amechapisha hadithi fupi zaidi ya 15 kwenye diwani tofauti tofauti zikiwemo Uteuzi wa Moyoni, Nimezikumbuka Zabibu, Mifereji ya Machozi na Paka Nduzi na Kikulacho.
Fatuma alikuwa na furaha tele siku ile kwani alikuwa amepata barua. Si barua yoyote tu bali ni barua iliyokuwa imemuita katika shule moja kati ya zile shule zilizohesabiwa kuwa ndizo nzuri zaidi katika kaunti yao. Basi alipoitwa, moyo wake ulijawa na matumaini mengi na si yeye tu bali hata babake. Kwani ingawa alikuwa dereva wa serikali, Bwana Kari alikuwa na matumaini mengi sana kwa mwanawe. Hakutaka wanawe waishi maisha ya kijungujiko kama alivyoishi yeye maisha yake yote. Alikuwa na mke na watoto watano. Alikuwa tegemeo la pekee la familia yake.
Siku ilipofika, Fatuma alisafiri na baba yake hadi mjini mwa ilipokuwa. Ijapokuwa babake ni maskini, alimtimizia mahitaji yake yote kwa uwezo wake na kabla ya kumwacha akamwambia, "Fatuma, hapa ulipo wewe si mdogo tena. Unajua kuwa imekuwa vigumu kukuleta hapa lakini umeweza, lakini tumeweza. Natumaini wajua umelenga kufanya nini."
Najua baba, nitasoma sana, ninajua huna pesa lakini umejaribu sana kulipa karo na mahitaji mengine. Ninashukuru.
Basi, sasa umenitoa wasiwasi. Unajua kuwa mambo ni magumu na unajua kilichokuleta hapa. Ninarudi nyumbani nikiwa na amani. Ujue ahadi ni deni. Umenipa ahadi na natumai utaitimiza maishani mwako kwa ajili yako mwenyewe na familia yetu.
Fatuma anakumbuka maneno haya hata wa leo kwani ndiyo yaliyokuwa maneno ya mwisho aliyozungumza na babake. Maagano yalikuwa kwamba hatorudi nyumbani mpaka mwisho wa mwaka kwa vile pesa za kulipia nauli na kwenda na kurudi kila muhula hazikuwepo. Hivyo waliamua atarudi nyumbani tu mwisho wa mwaka, na wakati mwingine shule zikifungwa atabakia kwa binamu wa babake hapo mjini.
Maskini alipitisha siku hizo kwa masikitiko kwani wenzake waliporudi shule baada ya muhula wa kwanza na wa pili ilikuwa stori za nyumbani na wazazi, lakini yeye alijihisi mnyonge kwani hakuwa ameonana na jamaa zake wa karibu. Muhula wa tatu ulipokuwa unakaribia kuisha, alikuwa na furaha tele. Hata hivyo, furaha hiyo haikutimia kwa sababu kabla ya kufunga shule, habari zilikuja kuwa babake alifariki kutokana na ajali mbaya ya barabarani. Safari ikawa si ya furaha tena bali ya msiba tu, ya msiba mkuu. Nyumba yao ilijiinamia ji, kwani baba yao alikuwa kama mwenzao kwa dhihaka na michezo na bashasha. Alikuwa ndiye taa iliyomulika na kuchangamsha nyumba nzima.
Likizo ilipoisha alirudi kuanza kidato cha pili lakini moyo ulikuwa mzito.
Jambo lililompa ari ya kufanya hivyo ni yale mazungumzo yake ya mwisho na babake. Maneno hayo yalikuwa kama hiziri aliyoamua kuivaa ili yamuongezee, na aliamua hivyo alijiambia kimoyomoyo kuwa ingawa babake hayupo tena, atahakikisha ametekeleza wasia wake. Hata huo mwaka haukufika nusu, ilipata tena habari mbaya. Maskini sasa alikuwa kiate. Mwalimu mkuu alimuita afisini siku hiyo kutoka darasani. Alipokuja yule mesenja akamuita, alibabaika sana. Alijiuliza kuwa kuna nini. Alipofika afisini mwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu aliweza kuusoma wahaka usoni mwake. Akanena naye kwa upole. Mwalimu mkuu siku zote alikuwa moyoni akiomba wasichana wote wangalikuwa kama Fadhumo wa bidii na utiifu. Aliona kuwa shule yake ingefanya vyema sana kama wasichana wote wangekuwa Fadhumo kwa vitendo.
Ingia ndani, mama, mwalimu mkuu alialika.
Wakati huu alikuwa anachelewa kumwambia lililomwita.
Unajua hii dunia ina mambo mengi. Nililokuitia halikuhusu, ni kuhusu shule. Ninajua wewe ni mwanafunzi mwenye bidii. Hata hivyo, nililokuitia ni kuhusu mambo ya nyumbani.
Fadhumo roho ilimtoka. Kuna nini? Alijua ni jambo baya tu. Kwa nini aambiwe wakati wa shule? Kama ni mengine si basi yangesubiri. Lakini kabisa hakutarajia yangekuwa haya.
Mwalimu mkuu alimtazama usoni na kuona kuwa mawazo yalikuwa yamemfikia akilini mbiombiyo kama picha katika kioo cha runinga. Basi aliona hawezi, alifikiria kutafuta njia ya kumweleza. Hapo aliendelea, "Unajua mambo ya Mungu ni mengi, na Mungu amtakapo mja wake humchukua tu, hana simile. Leo asubuhi nilipigiwa simu kutoka kwenu nikaambiwa kwamba kumetokea msiba. Mama yako ametuacha."
Fadhumo hata hakufahamu kilichotokea baada ya hapo. Macho yalimfunga kiza. Alipozinduka aliona kama alikuwa anaota tu. Alijaribu kufungua macho akifungua na kila mara alijikuta afisini mwa mwalimu mkuu. Ndipo alijua kwamba kuwa si ndoto. Hapo alijua amekuwa kiatu.
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa visa na matatizo yake Fadhumo. Baada ya kurudi kutoka mazishini, mwaka ule alijaliwa tu kumaliza muhula wa pili. Alipoanza muhula wa tatu aliachishwa shule katikati kwani alikuwa hana karo. Maskini alikuwa ndiye kifungua mimba wa kike, hivyo ilibidi atoke shule arudi awe mlezi wa nduguze. Alijaribu sana kutafuta jamaa na marafiki lakini hakupata yeyote wa kumsaidia. Mjombake alikubali kumlipia kakake mkuu kwani aliamini huyu ndiye afaaye kusoma. Fadhumo alipata jamaa ya babake mwingine ambaye alikuwa tajiri na aliyekubali kumlipia karo kwa masharti. Masharti magumu aliyoyaona vigumu kuyakubali kwani ni kama kuuza utu wake kwa shetani. Bwana huyo alimwambia angemtimizia mahitaji yake yote ila shule zikifungwa aende aishi naye kama kimada wake.
Hilo alilikataa, hivyo akaridhia aache shule kwani hakutaka kuwa kimada. Moyoni aliwaza, heri huyu mzee angeniambia anioe ningekubali ili niweze kumtunza ndugu zangu wadogo, lakini kufanywa kimada siwezi abadan katan. Basi alisalia hapo kwao akisononeka kwa mateso ya kutokuwa na wa kuwatunza.
Alipotokea mume wa pili aliyetaka kumuoa, hakuwa na ila wala umbali, kwani ilibidi akubali. Alifanya hivyo tu kwa sababu yule bwana alikubali atamsomesha Kuwa na yeye pia atasoma amalize. Ama kwa kweli ni vigumu kwa vigezo ya kuelewa, ingawa kupenda kuolewa akiwa na umri mdogo.
Miaka ilipita kama upepo na baada ya miaka 6 ya kujifungua watoto watatu, alijiambia kuwa wakati umewadia wa kuangalia maisha yake. Siku moja walipokuwa wamekaa jioni na mumewe, aliyaleta mazungumzo. Adan, wakumbuka ulipokuja kunioa, nilikwambia kuwa mimi nina mwako wa kusoma?
Adan alijaribu kukumbuka mazungumzo yao ya toka siku zile za maisha 6 iliyopita. Fadhumo alimtazama kwa hamu machoni mwake alionekana kama mtoto mdogo aliyekuwa akimtazama mama yake kwa hamu kuona kama amekumbuka ahadi aliyotoa ya kurudi na vitu kutoka dukani. Lakini sasa alipoyazusha hakudhania kabisa kuwa mazungumzo hayo yangekuja tena. Basi hapo macho yake yaling'ara na akacheka. Mkewe alifurahi kwa sababu aliona kuwa ameyakumbuka.
Adan akafungua mdomo na kusema, "Nakumbuka lakini ni muda mrefu sana uliopita."
Fadhuma akaingilia, ndiyo, ni muda mrefu. Ila mimi nilikuambia kuwa nina kiu ya elimu. Na nilidhani pengine ingepotea, lakini hata baada ya miaka 6 ninaona hiyo kiu inazidi kuwa kubwa. Kila usiku mimi huwa nawaza nitarudi masomo yangu lini. Sasa ninaona wakati umewadia. Watoto
Alhamdulillahi.
Alhamdulillahi, Mungu amefika na sisemi ni hao tu. Hata ukitaka wengine niko tayari, lakini naona wakati ni huu. Ukiuacha utakuacha. Naona kiu yangu imekuwa mpaka naona siwezi kuvuta pumzi, na jumla ya kazi zote nifanyazo bado naona kuna upungufu.
Adan alimwangalia kwa mshangao sana. Alimuona kama mtu mwingine na hakuamini. Siku zote walizoishi alimpenda mkewe. Aliamini hajaona mke mwenye bidii kama huyu. Kwa bidii alibana mlengo wa chuma na uzito wote ambao ulimbana kanda ya usiku. Hata yeye alihisi alipoingia nyumbani. Matatizo yote yalikuwa yamemsumbua yameingia katika hapo ikasahau na basi hapo. Hakuzingatia huku na kule. Alijua kama mke alitaka kusoma, lazima asimame naye kwa hali na mali mpaka atimize ndoto yake. Hapo Adan akasema, "Fatuma, wakumbuka mambo ya zamani sana. Mimi nilikuwa ninaona ni utoto. Tayasahau."
Fatuma alirukia mbiombio akidhani Adan anataka kumruka. Utoto, utoto, lakini si nilikwambia ni ahadi niliyompa babangu.
La, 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 usinielewe vibaya, nilikuwa nazungumzia tu. Unajua niko na wewe vile unavyopenda. Ukitaka kusoma, nipo nawe. Wewe niambie wataka nini. Sitakusumbua kwa chochote. Nieleze unatakacho.
Basi hapo alifurahi kama mtoto, akaanza kueleza kwa furaha. Nataka kupata walimu kwanza wanifundishe nyumbani ili niweze kufanya mtihani wa kidato cha nne. Nafikiri mwaka mmoja wanitosha kisha nitajisajili kama mwanafunzi wa kibinafsi.
Mumewe alimtazama. Moyoni furaha ikamjaa. Alishuhudia macho yake yalivyokuwa yanang'aa kama ya mtoto aliyepewa peremende. Hapo, Fatuma alipata walimu wa kumfunza nyumbani. Hakuchelewa hata siku moja. Kila siku mwalimu alimfuata akidurusu na alipofanya mtihani, alipata alama ya C kutoa. Japokuwa mtu mwingine angeona hii ni alama ya chini.
Fatuma hakuamini. Laiti mtu angalijua hali aliyokuwa akisomea. Basi alama hiyo sasa ilimwezesha kujiunga na koleji ya kufunza namna ya kufundisha watoto wadogo. Hapo baada ya kitoto chake kutukuka kidogo, alijiunga na baada ya mwaka alikuwa amepata astashahada. Mumewe alidhani pengine sasa Fatuma angeridhika na angeweza kupata kibarua katika hizi shule nyingi zinazochipukia. Hakika, Fatuma alipata kibarua na akawa anasomesha watoto wadogo. Ikawa ndio mwanzo ukoko unaalika maua. Baada ya hapo akataka kusomea stashahada.
Mumewe alipata wengi waliomtia moyo. Kuna wale waliomuuliza kwa nini amwache mwanamke atange hapa na pale akizurura. Kuna wale waliomuuliza badala ya mkeo kukaa nyumbani kutunza nyumba na watoto na kumtizama yeye, kwa nini anaenda kazini hali hahitaji kufanya hivyo? Lakini lililomudhi zaidi mno ni maneno ya mjombake. Siku moja alipata ujumbe kuwa mjombake anaumwa. Kwa sababu walikuwa wakisikilizana sana, hakufanya ajizi. Alielekea huko. Alipofika alidhani pengine kumezidi jambo. Akawa roho si yake, anataka kujua lililopo. Mjombake alijitokeza na Adan alipomwona mzima alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana alidhani pengine hajisikii vizuri.
Adan alimsalimia, "Asalamu alaikum, wajisikiaje?" Mjomba akaitikia, "Walaikum salam. Nyumbani mwaambaje?" "Alhamdulillahi, mambo yote mazuri," Adan alijibu. "Mambo mazuri? Unanifanyia utani ama nini?" Mjombake alikunja sura.
Adana alipatwa na mshangao na hakujua mjombake anamaanisha nini. Akafungua mdomo na kusema, "Mjomba, mbona sikuelewi? Sana nimetoka na nyumbani kila mtu yu salama na kwa kweli wametoka na wamekwenda kazini na wale na shuleni sana wamekwenda na shuleni. Kwani umelisikia vipi na kumezidi nini?"
Mjomba akajibu, "Layo twende kazini. Yapi haya nasikia mkeo anasoma. Akisoma, atasoma mpaka wapi? Mimi ninaona tunamwachia tu. Kwani nani anayevaa suruali katika hii dunia? Wewe au yeye? Wewe unamwacha tu, atakuja kukuambia.
Sasa unajua Celestine unasoma ukicheka. Hujawahi sikia suruali?
Kushtukiza kabisa. Kwa nini wewe unakubali? Kwani umemuoa au amekuoa? Kuanzia leo ninataka urudi nyumbani na ukomeshe upuzi huo. Sitaki kukusikia anasoma. Kwanza anaweza kukutoroka hata na hao walimu wake au wanafunzi wenzake. Wewe umekaa kama bonzo. Kila analotaka unakubali. Wewe ni simba mwitu au simba wa sarakasi?
Adan alipigwa na mshangao.
Sasa nakuuliza, mkicheka unajua hata hatujasikia hapo. Mjomba akajibu, haya kwenda kazini, yapi haya anasikia mkeo anasoma? Akisoma atasoma mpaka wapi? Mimi ninaona unamwachia tu. Kwani nani anayevaa suruali kati ya ile nyumba? Kwani nani anayevaa suruali katika ile nyumba, wewe au yeye? Wewe unamwacha tu, atakuja kukimbia, atakuwa jeuri, awe hataki kukusikiliza kabisa. Kwa nini wewe unakubali? Kwani umemuoa au amekuoa? Kuanzia leo ninataka urudi nyumbani na ukomeshe upuzi huu. Sitaki kusikia anasoma. Kwanza anaweza kutoroka hata na hao walimu wake au wanafunzi wenzake. Wewe umekaa kama bozo, kila analotaka unakubali. Wewe ni simba mwitu au simba wa sarakasi? Adan alipigwa na mshangao. Mjombake alikuwa hata ampi nafasi ya kusema lolote. Alikuwa anafoka na alijua hata akijaribu kumweleza ingekuwa ni kazi bure. Asojua maana haambiwi maana. Ijapokuwa alikuwa anampenda na kumheshimu mjombake sana, kwani ndiye ijapokuwa alikuwa anampenda na kumheshimu mjombake sana, kwani ndiye aliyemlea na kumfikisha hapo alipo baada ya babake kufariki. Alimsikiliza na kufuata yote aliyotaka, lakini kwa hili aliliona ni muhali, maana yeye mwenyewe alijua ndiye mwamuzi wa hili na tayari ashafanya uamuzi, hawezi kumkataa mkewe. Alijua mkewe hakuwa na nia mbaya naye, na aliamua yuko tayari kusimama na mkewe popote, na hata ikibidi kumsafirisha, bora akate ile kiu yake ya elimu. Hivyo alimtazama yule mjombake kwa huruma na kuondoka hapo, lake limoyoni.